Kuielewa kazi iliyofanyika msalabani, uikubali na kile kilichofanyika pale kihamie kwako, yale matokeo uanze kuyaona, uanze kuya experience yale matokeo. Sema amina.
Na kuna kitu kingine, msalaba kwa viongozi wenzangu wa dini ni zana mashuhuri ya ibada, na viongozi wengine akiingia bila kuvaa misalaba ya kutosha, ibada haiendi. Wakati Upentekoste unaanza, ilikuwa vigumu sana kukubaliwa sisi ni wachungaji. Baba anaelewa, yaani amevaa kama hivi alivyovaa, mchungaji gani huyu? Ilikuwa watu walishajua mchungaji lazima atishe tishe. Umenisikia eh? Tokea hapo weka kitu fulani hapa, alafu na vingine, na msarabu unaning'inia wa kutosha. Akikaa hivi mnaanza kukwepa kidogo, maana anaweza kukugonga. Sasa mambo haya anasema huyu ndio mpakwa mafuta wa Bwana. Sina tatizo na unaning'iniza mambo gani, lakini nina tatizo na utu wako, kwa sababu hivyo vitu ukivivaa havikufanyi uwe mtumishi wa Mungu kama ndani Mungu hayumo. Ni mpaka Mungu awe pamoja nawe na awe amekunyoshea kidole na kukutenga kuwa chombo chake, ndipo utakuwa mtumishi wa Mungu. Unaweza ukavaa zana nyingi sana za ibada za kidini katika dini yako yoyote ile, I don't care about that, lakini nataka nikuambie tena, uwe mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kuvaa vitu fulani fulani vinavyoelekeana na dini yako. Unaweza kuvivaa vyote na vingine wakakupa akiba, lakini uhusiano wako na Mungu kama hauko sawasawa, wewe ni jambazi kama majambazi mengine, wewe ni muhuni kama wahuni wengine. Huwezi kushawishi Mungu kwa kuvaa vitu vingi.
Mambo ya Mungu sio uganga wa kienyeji. Hata waganga wa kienyeji. Wewe unafikiri mtu akitokea mganga wa kienyeji amevaa mangozi, amevaa mikia ya ngedere na nini, ametoa na tumbo nje, kwani unafikiri yule ndio mganga? Ni mlambuzi tu, mhuni tu. Kwanza wengine anasumbua tu, sio mchawi. Nakwambia lijinga fulani tu linataka kula chakula, halina chochote. Waweza kuta bwana jamaa amewavalia, alafu amepakapaka na vitu fulani, amepiga na pombe kidogo na msokoto wa bangi kidogo ili aondoe aibu, halafu